Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kuzungumza kuhusiana na issue ambayo imeweza kutokea, habari ambayo ni mbaya sana ya mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Nana ambaye alishawahi kuwa video vixen kwenye wimbo wa Rayvanny I Love You. Unaona bwana. Sasa huyu mwanadada ametangaza kutaka kujiua, ambako ameweza kuandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli, na Juma Lokole bwana amekuja na kuzungumza kuhusiana na huo ujumbe ambao huyu mwanadada Nana ameweza kuuandika, ambako yeye Nana ameandika hivi: To my family, nawapenda sana, nimewaomba wote mnisamehe. Kikubwa zaidi naomba mumtunze mtoto wangu kwa mapenzi yote. He is my everything. By the way, hapa anaposema to my family, nawapenda sana, nimewaomba wote mnisamehe, manake ni kwamba alikuwa tayari amesha ongea nao kuhusiana na hii issue au vipi, au kulikuwa na kitu ambacho kinaendelea baina yake pamoja na familia yake, kwa sababu anasema nimewaomba, it means kwamba ni kitu ambacho tayari ameshazungumza na familia yake. Anasema kwamba kikubwa zaidi naomba mumtunze mtoto wangu kwa mapenzi yote, he is my everything, I love him so much. Mnisamee wote kwa maamuzi ambayo nimefanya mimi Nabila Aslam known as Nana 998. Nawapenda sana familia yangu, nimejinyima vingi kwa ajili yao. Anasema mnaonijua sana mtakuwa mnajua nini namaanisha. Anasema kwamba naombeni mnisamehe kwa kitu ambacho nitakifanya. Niombeeni kwa Allah anisamee makosa yangu. Naomba msisambaze picha wala video zangu after this. Allah awape kauli thabiti my loves. Nawapenda wote. Kama kuna mtu nimemkosea kwenye maisha haya basi anisamee. Akaandika tena ujumbe wa pili ambao ni wa Kiarabu, alafu na kumalizia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa maanake hapa unaweza kuona ujumbe huu maanake huyo mtu anataka kujifanya kitu kibaya. Juma Lokole akaja akasema kapatwa na nini huyo? Kwa hivyo kesha kufa au bado? Anasema jamani, anasema msongo wa mawazo huu ni msongo wa mawazo. Yakaja akasema kwa hiyo msiba uko wapi jamani? Yakaja akasema tunacheza naye mchezo, itakujaje sasa? Tunacheza naye mchezo itakujaje? Au maisha itakuwaje sasa? Yakaja akasema pia kwamba anayetaka kujiua hawezi kuposti, anayetaka kujiua anajiuaga tu. Barua mtaipata baadaye. Kwa sababu kwamba angeandika tu ujumbe kwenye karatasi, angeweka chini ya mto, angejiua kimya kimya. Kwa sisi wazoefu ndo njia tunazozitumiaga. Huyu akaja akasema Mungu amfanyie wepesi kama kuna kitu anapitia. Kwa sababu kwamba depression is real. Unaweza kuchukulia utani, kumbe mwenzenu yupo serious. Mungu amvushe salama. Yakaja akasema pia kwamba umemaliza madeni ya vikoba au unataka watu wapate hela nusu? Yakaja akasema labda yuko kwenye ule mchezo wa kujiua, ni zamu yake. Yakaja akasema kwamba mwambie avute picha henke ni baridi na mbuzi choma nusu, kama hajui utamu wake mwambie goodbye. Yakaja akasema kwamba hii kitu tunaweza chukulia masihara, mtu anapotea hivi hivi, tusichukulie poa, watu wake wa karibu wawe naye karibu. Yakaja akasema Israeli mtoa roho anamnyemelea, kwa sababu kwamba atazikwa hapa au atasafirishwa, kwa sababu kwamba hakuna wa kujiua hapo, ni attention tu inasakwa. Kwa sababu kwamba huyu naye akajua kutu anamaanisha huyu akaja akasema pia kwamba depression is real na tunaogopa kuambia watu vitu tunavyopitia kwa kuhofia kusemwa au kutengwa na kuachwa. Kwa sababu kwamba mwambieni aje kwa Yesu atue mzigo. Kwa Kwa sababu kwamba na hii baridi sumu inayoumiza tumbo au sisubutu. Yakaja akasema wanaomfahamu amtafute waongee naye. Anasema kwamba wasipuuze, binadamu tuna mambo mengi sana vichwani mwetu. Kwa sababu kwamba msongo wa mawazo upo jamani, msichukulie poa. Yakaja akasema kwamba maskini hata kuwa kafa msiba huko wapi jamani. Yakaja akasema kuna ile tamthilia ya Bailam Cheva alisema huyo hataki kufa, anaomba msaada tukamuokoe. Anasema muokoeni jamani, niokoeni jamani, sitaki kufa. Ndio maana akatuma huo ujumbe. So maana yake huyu hapa anasema mtu akiandika ujumbe it means hataki kufa ila anataka msaada. Yakaja akasema shakufa au bado anasubiri comment. Kwa sababu kwamba hawasemagi wanaotaka kufa, huyo ameachwa na mpenzi. Yakaja akasema pia kwamba itakuwa yuko katikati huyo. Yakaja akasema msiba uko wapi? Yakaja akasema kwamba tunasarisha au tunasafirisha au tunazika papa. Kwa sababu kwamba kama unampenda sana mwambie, na kwamba kama anampenda sana mwanae na ndo kila kitu, kwa nini amuache? Woi, hebu ngoja nilale. Kwa sababu kwamba tunaweza kuchukulia kawaida ila mtu akajiondoa hivi hivi. Kuna yule aliposti status wakaona wa anatania akajiua kweli. Haya maisha kuna hatua mtu unafikia unaona bora ufe. Kwa sababu kwamba bado najiwazia tu hivi kwamba nyie wote mmeshapata vitando yake. Kwa sababu kwamba aende bwana, watu wako bize na Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Hana hata 600 hapo, aje anywe mirinda nyeusi kwanza, alafu ndo afanye maamuzi. Kwa sababu kwamba depression is real. Mungu ampiganie kwa anaoyapitia.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.